Spika, tatizo la kudai bima limekuwa sugu. Ningependa kujua ni nani anasimamia kikamilifu huo mwongozo. Swali la pili, Mheshimiwa Spika, usafiri wa anga na usafiri wa majini, sheria mama zimetaja kiwango cha fidia kwa waanga wanaopata ajali. Je, kwa nini kwa usafiri wa nchi kavu hivyo viwango hatukuviweka kwenye sheria mama?
Tuna regulator ambaye anasimamia masuala haya ya bima, na sheria hizi zimeweka wazi taratibu hizi za namna ya kufuatilia. Mheshimiwa Spika, kinachojitokeza mara nyingi sisi kwetu wa Tanzania tulio wengi tunapenda sana kuendesha mambo kwa kuaminiana. Pale kabla tatizo halijatokea hatuweki vizuri sana kumbukumbu. Unaweza ukakuta mchakato wa kuandikisha bima haukukamilika. Unaweza ukakuta kuna masuala ya kuupdate kumbukumbu hatuku-update. Unakuta pale tatizo limeshatokea ndio mtu anatafuta kufanya post clearing ya information ambazo zinatakiwa kumsaidia kulipwa. Kwa hiyo yanajitokeza masuala haya, lakini masuala yote ya kisheria yanaenda kwa mujibu wa sheria. Mimi nitoe rai kama nilivyosema kwa Watanzania kuweza kuweka kumbukumbu hizo sawa na sheria kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, tumeendelea kuboresha, lakini baseline ni lazima Watanzania kwenye haya mambo yote yanayohusisha masuala ya kimalipo malipo ni lazima tuwe tunaweka vizuri kumbukumbu na tuzialign na sheria zinavyotaka.
Pwani imekuwa na mlolongo mrefu ambao kwa mtu wa kawaida mwenye elewa wa kawaida kuifuatilia ni kazi. Fomu tu za kufuatilia ziko zaidi ya tatu. Utafute mchoro PF90, PF115, haya uje utafute cover note ya gari, utiketi, saa zingine kwenye ajali hiyo tiketi imepotea. Kwa hiyo mchakato unakuwa mrefu sana na umepitwa na wakati.